Hii ni safari ya mashabiki wa Young Africans wakimtafuta GB 64 kwa ajili ya ahadi ambayo aliitoa kwamba kama Young Africans wakimsajili Balla Conte ama asiposajiliwa na Simba basi achapwe bakola 5 kichwani. Hapa ndipo wanasakwa hapa kwenye soko la hapa Karume. Mainfluencer wa Young Africans wanamsaka kweli GB 64, shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba.
Kumpata GB 64 ametaka mwenyewe amesema kwamba kama tutamchukua Balaa Musa Balla Conte anakuja kupigwa viboko. Tumekuja kumpiga viboko. Tusaidieni raia mnaofanya naye kazi hapa.
Meja, ngoja Meja.
Yuko wapi GB 64?
Meja.
Tunamhitaji. Tunamtaka GB 64. GB 64 yuko wapi? Tunamtaka GB. Yuko wapi GB 64? Kakimbia kaenda wapi? Yuko wapi GB? Oya GB 64 yuko wapi? Oya GB popote ulipo njoo.
Hapa nakwambia hatuondoki.
Njoo tunakuhitaji, njoo, njoo.
GB hapa hatutaondoka.
GB 64 hatuondoki hapa.
Sikiliza Machili. Machili nisikilize.
Niambie ndugu yangu, niambie.
Sawa. Ngoja niwaambie kitu. Ngoja niwaambie kitu.
Tunamtaka GB. Tunamtaka GB.
Haya, watu wanamtaka GB.
Tunamtaka GB. Tunamtaka GB. Tunamtaka GB. Bana, raia, tusaidieni.
Sasa
GB 64 yuko wapi? GB 64 anajua alipo yuko wapi?
Bwana, sikiliza bwana. Hapa sisi tumekuja
Njoo mwenyekiti, mwenyekiti njoo.
Sisi tutashinda kwenye tawi lake pale. Sisi hataondoka.
Pale.
Mikwaju ipo kwa ajili yake, hana sababu za kukimbia bakora. Hana sababu za kukimbia bakora. Hatuondoki. Hata mwenyewe Balla Conte kashatua kwa Yanga. Sisi tunamtaka hapa aje tumtandike mikwaju yetu. Unaahidi nini? Unakuwa kama shetani muda wote, unaahidi nini?
Au ipo kule na kunywa kahawa kule, twende.
Sisi tushachoka kuwasamehe.
Au unataka barabarani.
Mwijaku tumsamehe kumchukulia mkewe. Hadi huyu.
Hadi huyu.
Haiwezekani leo huyu yuko wapi? Tumtandike mikwaju leo. Mimi sinaga masiala kabisa kwenye shughuli kama hizi. Yuko wapi?
Jibi mkewe yule pale, mkewe yule pale.
Mkewe yuko wapi? Bwana tusaidie shemeji.
Mkewe yule pale.
Shemeji tuambie.
Mkewe yule hapo.
Yes, hao ni mashabiki wa Young Africans ambao kwa siku hii ya leo wamefika katika ofisi ya GB 64 ambapo shabiki huyo wa wekundu wa Msimbazi Simba aliweza kuweka ahadi kwamba endapo Young Africans wakifanikiwa kumsajili Musa Balla Conte.
GB akija tunarudisha vitu, GB aje.
Aje kuligomboa hivi.
Haya ndio madhara ya kuahidi kitu huwezi kukitimiza.
Nini?
GB ameahidi vitu ambavyo hawezi kukitimiza.
Hawezi kutimiza.
Sisi tunaenda.
Twende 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 twende.
Tunaondoka na maandazi, twende, twende. GB aje. GB aje. Mwambie GB aje. Twende, twende, tulia. Mwambie GB aje. Twende, twende. Ondoka na masufuria.
Tunaondoka na masufuria. Sogea.
Yes, hatimaye mashabiki hao wa Young Africans wameamua kuondoka na vifaa,
Utani wa Simba na Yanga, huu ni utani wa Simba na Yanga. Tuachie.
wameamua kuondoka na vifaa vya GB ambavyo anafanyia biashara kutokana ameahidi kwamba endapo Musa Balla Conte akisajiliwa.
Akisajiliwa Yanga hawezi kucheza Yanga, akisajiliwa Yanga maana yake apigwe fimbo za kichwa. Kwa hiyo tunataka tutimize ahadi.
Meja, tunaona kabisa kuondoka na vifaa ambavyo GB 64 anafanyia biashara. Hii imekaa.
Hii imekaa vizuri kwa sababu ili akome kuahidi vitu ambavyo hawezi kutekeleza. Huu ni utani wa jadi kama alivyotutania sisi, na sisi tunamtania vile vile. Kwa sababu na sisi hapa watu walipo watu wamepanic. Aje atumie akili kidogo, aje hata kuomba radhi. Umeelewa?
GB! GB mwenyewe. Akitokea GB tunamrudishia vitu.
Hivi vitu vinaenda wapi?
Yes.
Baraka, vitu hivi
Pige viboko vyangu alivyoniahidi aje. Aje nimpige viboko vyangu.
Aje apate Jangwani.
Hivi
Aje apate Jangwani.
Sikiliza, cha muhimu hapa. Wapi?
Tupo hapa.
Yes, hatimaye
Aje hapo kwenye tawi.
Tuko nyumbani.
Aje.
Mnasubiri hapa.
Haya ni maandazi au sambusa. Hilo ni makalai. Sawa, sisi tumekuja hapa kwenye tawi letu. Tumekuja kwenye tawi letu. Maana yake ni nini? Ngojeni niwaambie wa Tanzania. Ngojeni niwaambie umma. Simba na Yanga ni watani wa jadi. JB alitamba kwamba asipo akimchukua Balla Conte. Sawa, Yanga tukifanikiwa kumchukua Balla Conte, tumpige bakora za kichwa. Akaahidi. Sawa, aliniahidi tukiwepo mimi, sawa, na Meja na Godi alikuwepo. Si umeelewa? Sasa tumekuja kutimiza ahadi yetu. Tumefika hapa, JB tunampigia simu, hapokei. Tumemkuta mke wake. Tumefika mke wake akaingia chini ya meza akampigia simu JB akimbie. Baada ya hapo JB alikuwa kafuata jiko. Alitakiwa alete jiko lakini nisikilize bana. Wewe unabidi unisikilize mimi. Mimi ndio natakiwa ni panic kwa sababu nimeahidiwa afu ahadi haijatimia. Ndio maana nimekuja nimechukua hizi hapa viazi vya sambusa. Hizi hapa ni ngano ya sambusa. Haya ni masufuria ya kutengenezea sambusa. Haya nimeyachukua, nimeyamilikisha mpaka JB atakapojitokeza. Nimpige basi nabaki navyo.
Kanga chips.
Tunakaanga hapa tunakula.
Tunakula na
Tunakula hapa. Hapa ni tawini. Hapa ni tawini.
Tunakula.
Hili ni tawi letu, hapa ni nyumbani. Hapa nyumbani.
Asipokuja.
Atakuja hapa.
Asipokuja. Hizi chips tunakwenda kula na Yanga na Conte wetu. Tunakwenda kula na Balla Conte.
Wewe
Conte huyo hapo. Umeona Conte?
Nimenunua jezi ya samani, nimeiandika Balla Conte. Alafu JB ananikimbia kwa nini?
Ngoja nikwambie kitu. Yule shetani wa Yanga kina Jibiu walimchoma moto.
Aya.
Moto walimchoma moto sehemu za asili. Na wewe leo kakosea, leo yeye kakosea, na sisi tunabeba vitu. Ama hivyo aje tumpige fimbo 5. Tumchape fimbo 5, ama akishindwa kuchapa fimbo 5, kila fimbo aigomboe kwa shilingi 100,000. Ina maana akitoa 500,000 tunamsamehe.
Yani,
akitoa 500,000 kila fimbo ina thamani ya 100,000 tunamsamehe. Lakini bila hivyo amekwisha.
Silva, Kuongezea mume. Umeongea kitu cha maana kabisa. JB inabidi apigwe fimbo 5. Kama fimbo 5 anahisi zitakuwa ni mzigo kwake, ana wadhamini wake, ana Jayrutty, amlipie kila fimbo moja 100,000. 500,000 tunaitaka. Jayrutty si anasema anaweza kuiokoa Simba, anaweza kuwashika Simba. Sasa amlipie faini JB kila fimbo moja ailipe. Namba yangu namtajia 100,000 kwa kila fimbo, 500,000 alete.
JB 64
06 79 19 80 16. Atume 100,000 kwa kila fimbo moja. Baraka, Baraka Shekimweli, Baraka Yanga.
Sawa. JB 64 kosa la kwanza alifanyaga akawekwa ndani. Kina mwalimu Yanga, kina Godi Yanga, kina mume wa Yanga walienda kumpiga zamana akatoka. Ili kosa la pili hatumwachii, tunamuua. Ndio tunavyotaka, sio kusimamisha kazi.
Hivi mbichi mbichi ni. Oya, ni hizi mbichi mbichi ni.
Oya, oya, angalia simu yako Jayrutty sasa. Wewe angalia simu Jayrutty kashadumbukiza 500,000. Jayrutty kashadumbukiza 500,000, angalia simu.
Na kahawa unakunywa Umetaifisha mali za JB.
Hela ishaingia kwako.
Nimetaifisha mali za JB rasmi, utaifishaji rasmi unaitwa kwa sababu ameshindwa kutimiza ahadi na sisi ni watani. Si umeelewa? Kwa hiyo hiki tunachokifanya ni halali na ofisi bado asipotokea leo ofisi tunaenda kuichukua yote, na asipoangalia Godi Yanga anahitaji kuongeza mke wa pili, tutamchukua.
Godi, ili mnaolifanya mnaona mko sawa sawa.
Wewe unaona tofauti?
Mmesimamisha kazi pale.
Wewe unaona tofauti? Unaweza kuvumilia adhabu ya JB sasa hivi turudishe mali zake? Kama kuna mtu anaweza kuvumilia adhabu ya JB, bakola zipo, tumnyweke.
Je, kwenye ahadi kulikuwa kuna kipengele kwamba kama isipofikia amechapa
Shehe, kokote hata ukikopa, ukishindwa kulipa watu wanapiga mnada ya nyumba yako. Sisi tumechukua mali zake kwa sababu kashindwa kutimiza ahadi. Aje atimize ahadi yake.
Mwambia nini sasa JB huko aliko?
Huko aliko huko. Ajitokeze popote, atafute Yanga tulipo. Tuko tawini, tawi la Yanga Karume sokoni. Nyie hamuogopi? Umeona hapo? Nyie hamuogopi? Yaani ina maana ukiahidi dhidi ya Yanga, tulimsamehe Mwijaku kwa sababu alimuweka mke. Na tulikuwa tuna uwezo wa kwenda kumuoa yule mke kwa sababu maandalizi yote yalikuwa tayari. Mashabiki wa Simba na watahadharisha kabisa, Yanga ya sasa hivi sio ya kuweka ahadi.
Mtazalilika. GB saizi anaonekana kama shetani wa Yanga vile. Yaani tayari anaanza kuzalilika. Na kila siku anaahidi, tunamwangalia.
Hamjawaza kutumia hata busara kwenye hili.
Hatuna busara. Tumeshindwa kutumia busara bodi ya ligi, tutumie busara kwa GB.
Kazi ndio inamlisha.
Hataki busara sisi, tumeshindwa kutumia busara mechi 8.
Kazi ndio inamlisha lakini.
Na huu ndo na hapa ndo kwanza trailer, picha kamili bado.
Mmetoka kusimamisha kazi. Kwa hiyo mtakaa
Tunawasubiri watakaoahidi kwenye ligi kuu.
Kama sipotokea mnakaa na vitu hivi.
Sio kukaa. Hivi vitu vinatengenezeka. Kinachofuatia karai tayari, mafuta hayo hapo, viazi hivi hapa, hapa kutengeneza mabamanda tu.
Mmechukua na jiko.
Yale madude ya kukanda kuyatia kwenye moto, kuyageuza geuza, kuyakata na kisu. Utoe sambusa, dakika 0 tunauza tunakula wenyewe.
Lakini mkewe kamwombea msamaha pale.
Bado hajasema. Bado hajasema. Tunamtaka GB 64 ambaye aliahidi tumtie mikwaju.
Chef.
Ah, wewe.
Tutampata yule anarudi.
Njoo, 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 njoo. Njoo sasa. Njoo. Njoo nikutie mkwaju mmoja tu. Famasiala ni wapelekeni taarifa na wana Simba wengine wanaopenda kuahidi ahidi. Ahadi kwa Yanga sasa hivi ujue ni deni.
Vijana wake wa ofisini wamempigia bosi sasa.
Aje. Aje, tunachotaka aje.
Wamempigia tajiri.
Jeruti. Na tajiri yao nani?
Tajiri yao GB 64.
Njoo. Njoo, njoo nikupige mkwaju wa kichwa.
Usituharibie sherehe bwana. Usituharibie kabisa Faza, usituharibie sherehe. Usituharibie sherehe Faza. Tutakubadilikia mwananchi. Sisi tumejaa, tuna jaziba zetu, tumeacha shughuli zetu. Si wenyewe tulikuwa na kazi zetu, tulikuwa na biashara zetu, tumeacha. Kwa sababu gani? Tunajua tuna ahadi tulioahidiwa. Sasa inabidi itekelezwe. Maana ya ahadi inabidi uitekeleze. Jibii mwenyewe anajua kakosea na ndio maana akakimbia. Sasa inabidi aje, vitu vyake vipo mahali salama, aje tumpige bakola zetu za kichwa 5 ili mradi achukue vitu vyake aendelee biashara na mke wake. Full stop.